So
Sasa church itakuwa ni wewe ama ile mmejenga?
soma Hebrews.
Hebu ngoja kidogo, usichanganye watu. Wewe ni kanisa. Swali, na ile mmejenga ni nini?
Ni kanisa
Sasa kati ya wewe na ile gani ya kweli?
kati ya
Wewe kanisa na ile mmejenga gani ya kweli?
kweli ni watu maana, kwa sababu mimi Mungu anaishi ndani yangu.
Kwa hivyo ile mmejenga hakuna mahali popote umeambiwa nenda ujenge ukaingie ndani.
Aya, soma Hebrews 10:25.
Haya, hii tumecancel, soma Ibro. Hii imekula mwamba, leta ingine. Yaani very simple question.
Waebrania
Wewe Mkristo unaabudu kanisani, hatukatai, lakini je, katika Biblia wapi umeamrishwa ukafanye ibada kanisani? Very short and clear. Soma haya.
Waebrania 10:25 nasema mwalimu, wala tusiache kukusanyika pamoja
Haya. Ni yake. Aha.
kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Now. Haya.
So kulingana na Hebrews 10:25 inasema na tusiwache kukutana kama ilivyo.
Hata hapa tunakutana.
Yes, correct. So yeah, so sisi wa Kristo tumeamrishwa na Biblia tusiache kukutana.
Hapa si kanisani. Now. Mimi sikatai.
Haya, soma Revelation.
Ah, jamani.
Sasa si tunatafuta ama hiyo building hiyo.
Unatafuta nini?
Haya, tulia.
Building gani? Sasa hii umetoa haijajibu swali yangu. Hii ni andiko ya pili.
First yeah, sa umeuliza swali ya kwanza.
Sasa unaelekea ya tatu. Kwa mfano mimi ukiniuliza naabudu msikitini kwa nini?
Yes.
Si buy time, I don't surround the bush.
Yes.
Direct napatia andiko ndani ya Quran. Naabudu msikitini because of this verse. Bas.
Yes. Yes.
Sasa wewe ndo usisumbuke sana. Swali langu nyepesi tu.
Yeah.
Wewe unaabudu kanisani, aliyekwambia nenda kanisa nani?
Sasa si mimi nafaa nijibu ama?
Hii mambo sijui tunaambiwa tujenge, mimi ni jiwe, not my question.
Cheki.
Wewe kwenda kanisa, aliyekuambia ukaabudu hapo ni nani?
Sasa Hebrews inasema tusiwache kukutana.
Mimi sina shida na hiyo.
Sasa mimi
Hiyo mkutane kama ni kwa nyumba yenu, ni kwa chifu, ni kwa bunge, sina shida.
yes. Yeah.
Shida yangu kuabudu kanisani, aliyewaruhusu nani?
Sasa soma Revelation 3, Revelation 3:1-3.
Haya, soma. Ya kwanza imefeli, ya pili imefeli, ya tatu hiyo.
Haijafeli, watu ndio unataka ifeli.
Haya, mpatie huyo.
Wewe unataka nikujibu vile unataka.
Mimi andiko simple tu kidogo.
First kuna kukutana.
Mimi sina shida. Hata kama tumekutana na kila siku kukutana, sina shida na hiyo. Kwenda kanisani, aliyewaruhusu nani? Kama hakuna usibuy time, sema tu hakuna.
Ndio anasema mwalimu,
Mimi nawapatia challenge wa Kristo. Ukisikia nimeuliza swali hapa, yaani ukisikia swali nimerusha juu ya meza, don't try because hakuna jibu. Narudia tena, ukisikia nimerusha swali, afadhali tu uende uwepe, because mimi najua hiyo swali nauliza haina jawabu. Si mimi nimezaliwa huko, mimi simekuwa Mkristo. Lao kama jawabu ingepatikana, mimi ningekuwa huko mpaka leo. Haipo wala haitapatikana, na mpango wa kuwa haitakuwa. Soma andiko ya mwisho hiyo.
inasema mwalimu, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, hayo ndiyo anenayo yeye.
Now. Hey. Now. Haya, mpe mic.
So kulingana na Ufunuo, Yesu ama mwandishi, lakini ni Yesu anaongea.
Now. Hiyo si Yesu, ni Yohana wa Zebedayo.
Sawa, anasema kwa kanisa, kwa malaika wa kanisa aliyo penye anatuma.
Now. Now.
So first of all, barua inaandikiwa kwa kanisa.